Yale ambayo yanafanya kazi katika hii innocent body, I revoke it in the mighty name of Jesus. I revoke it in the mighty name of Jesus. I revoke it in the mighty name of Jesus. Chunga hiyo kitu ndio isikuguze. Hiyo kitambaa isikuguze. Hiyo kitambaa isikuguze in the mighty name of Jesus.
Kwa hivyo hivi ndio anakaa.
Hivi hivi ndio yuko. In the mighty name of Jesus. I revoke the spirit that is working within my fellow human being. Lazima atabaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Lazima huyu mwanamke abaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Lazima huyu mwanamke abaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Hiyo altari ambayo ilimgeuka na ikamgeuza na ikamea katika jina lake Yesu, na ikemea in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nakemea hiyo altari. Nakemea hii altari. Chunga hiyo nguo usikanyage. In the mighty name of Jesus. Unaona inatoa moshi? Unaona inatoa moshi? In the mighty name of Jesus. Amka mama. Amka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Collins, Collins, unaona kitambaa imesonga imetoka hapa.
We ni nani?
Usiguze hiyo kitambaa, lazima ichomwe.
We ni nani?
Imesonga yenyewe.
Mama Titi. Huyu sio Mama Titi.
Hey. We ni nani? Hmm? Kijana wangu.
Kwa sawa.
We ni nani?
Mimi ni Collins.
Hey. Na niko wapi?
Uko Nairobi.
Hey! Nimekuja kufanya nini huku jameni? Oh. Na watoto wangu, na mimi natoka huko. Yaya jameni. Na watoto wangu wako wapi?
Angalia jinsi shetani ni mwovu.
Watoto wangu wako wapi kijana wangu?
Mama, umetoka Siaya.
Oh. Hello, beautiful people.
Na nini umekuja? Hello beautiful people. Na wasalimu katika jina lake Yesu Kristo, na hope na nadhani ya kwamba mko wazima. And I'm so so happy kwa wale ambao wanasimama na familia ya Collins Vevo. Guys, as from yesterday nimekuwa nikiomba na nikiombea wale ambao wamesimama na sisi. Sikujua that tunaweza toka kwa ile janga ambayo tulijipata jana. But through your prayers na through kusimama na sisi jinsi mnavyosimama na sisi inanipea courage kabisa. Hata wakati ambao nafunga na naomba, najipata ya kwamba kuna nguvu fulani inaingia ndani yangu, inaniambia that keep on going, keep on going. Hii nguvu yenye inaingia ndani yangu haiwezi toka mahali pengine kama sio nyinyi wanaoniombea na wanaosimama na mimi kupitia yale ambao mnasimama na mimi. Kama sio nyinyi kujitolea, hata mimi mwenyewe ningekuwa nimesha give up. But through your prayers, through your gifts, kusimama na sisi through this altar enye tuna build kwa pamoja, hakika inanipatia motisha na inanipatia motisha ya kuendelesha hii injili takatifu yake Kristo. So guys, before niendelee, kawaida you know very well that we have to pray, na tutaomba kwa pamoja, na venye tutaomba vile vile pia ningependa ya kwamba mtuombee. Hata kama leo nimekuwa na nafasi njema tena ya kusema ya kwamba Mungu ni mkuu, na nimekuja pande yangu ya kawaida huku hivi penye tunaombeanga, me with my cameraman, we pray here a lot, kwa sababu hapa ni very cool na haina kelele mingi, so usually tunakuanga hapa hivi tunaomba kwa pamoja, na hakika Mungu hututendea. So whenever saa ingine unanipigia simu na ukose sijashika, kawaida yangu mi huanga kwa maombi na mostly hunipata nikiwa hapa. Na guys, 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 I'm so so happy for venye mnasimama na mimi. I don't know what to say to you, but let me just say that may your pocket isije kawa empty. And that is my prayer, that the Lord God awajazie, ndio wakati mko nayo iwe ni wepesi kwa kuifikisha kwa altar yake Kristo, kwa sababu kama sio nyinyi, hata hii madhabahu yenye tunafungua hatunge manage, hatunge manage. But through God kuwafungulia mlango na kuwabariki, napokea hiyo baraka kwa sababu nina imani that lazima yule ambaye tuko naye katika hii ministry abarikiwe, ndio pia sisi tuwe tunapokea baraka, kwa sababu hatuwezi taka mtu awe analia njaa huko nje na sisi tunahubiri hapa chakula. So ni lazima kwanza tumuhubirie mpaka apate.
Na ndio sisi wenyewe pia tuwe na uwezo wa kupata, kwa sababu through you guys tunaendelesha injili na tunaendelesha injili mbali kabisa. So before niendelee, let me pray. Father Lord, I thank you for this wonderful family. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Kama sio wewe Baba, hata wale ambao wananitazama leo wangekuwa na hii nguvu ya kututazama. Kama sio wewe Mwenyezi Mungu, hata yule ambaye ananitazama leo hangekuwa na uwezo na nguvu za kusimama leo. Tunakushukuru kwa upendo ambao unatupa, tunakushukuru kwa raha na nguvu ambayo unatupa. Mwenyezi Mungu, nakuomba uwafikie wale ambao wangeweza kupokea sasa hivi uponyaji kwao. Naomba uwapokee wale ambao wanarudi na kusema ya kwamba wamechoka na maovu ya dunia. Naomba usaidie wale ambao wanahitaji usaidizi kupitia kazi yao ya mkono yao ili wapate usaidizi. Naomba ubariki yule mama ambaye anatamani watoto wake wawe na masomo bora hii wapate maisha bora kesho. Naomba ubariki yule mama ambaye anasema ya kwamba angependa pia yeye apate watoto wake. Na kupitia kwako tunaamini wanaenda kupokea ushindi. Na kupitia kwako tunaamini wanaenda kubarikiwa. E Mwenyezi Mungu, bila wewe hata mimi Collins singeweza kuwa na imani ya kuendelesha maisha. Bila wewe hata mimi Collins singekuwa na nguvu ya kusimama kila siku na kutamka haya nayotamka leo. Na kushukuru kwa kupitia hawa familia ambao ulionipa wenye wanasimama na hii altari mpya yetu. Kwa yale ambao wanabariki nao hii beautiful altar, na kurudisha baraka kwao, wasije wakakosa, wasije wakalia njaa, wasije wakalia kuugua, wasije wakalia hati wamekosa. In the mighty name of Jesus. Naamini kupitia kwako wanaenda kubarikiwa kupitia hii altari yenye tunajenga, na wao wataenda kuinuka nayo pamoja na sisi, in the mighty name of Jesus. Na kushukuru Baba, na hakuna aliye kama wewe. I thank you, Almighty Father. May your name be glorified. Kama sio wewe, hata sisi hatungekuwa na uwezo. Naomba haya machache kuamini na kuamini. Amen and amen. So my dear brothers, mimi nimekuwa nikiomba ya kwamba that Mungu ambaye tunamuomba pamoja na nyinyi aweze kuwabariki. That's why niko hapa. Unaweza kuwa unaweza nipigia simu sometime upate ya kwamba sishiki, but that the reason why ni that tuko na my dear director, tunafanya ibada na tunaomba kwa pamoja, na kama sio maombi, hata mimi mwenyewe singekuwa na hii uwezo na nguvu ya kusimama mbele yenu na kusema ya kwamba Mungu ni mweza. So through you guys, hakika nafurahia sana kwa sababu mnasimama na sisi. Through you guys napata energy, napata energy kabisa. So ningependa kabisa tuendelee kuomba kama kawaida, tuendelee kusimama kwa pamoja, na ninafurahia sana wale ambao wanabarikiwa, kwa sababu kama sio nyinyi, hata hii baraka ambayo tuko nayo hatungekuwa nayo, hata hii baraka tuko nayo hatungekuwa nayo. So through you guys ninaamini tunaenda kuwa washindi. Through you guys tunaenda kuwa washindi. Tuendelee kuomba. Kama unajua vizuri that unahitaji usaidizi kupitia kwake Mwenyezi Mungu, vile vile hata na wewe pia uombe kwa bidii. Okay? Pray, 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 pray. Omba kwa bidii na uombe, na ukisema ya kwamba Mungu ambaye aliyebariki amesimama na kina Collins Vevo's team, naomba pia yeye.
Collins. Collins.
Yes, mtume.
Safari iliyoko mbele yako ni safari ngumu zaidi. Ya kupasa kila wakati uchukue muda wako kujipeleka mbele ya Mungu, ndiposa upate nguvu kuendelesha injili hili. Kwa sasa kuna safari inayokuongojea kule kaunti ya Bungoma.
Bungoma.
Ile safari hile ni ngumu tena zaidi. Itakupasa ukuje mbele ya Bwana kwa kufunga na kuomba kwa siku mzima ili upate nguvu kuelekea kule. Kuna madhabahu yaliyofungwa na nguvu ya giza, ndiposa ya kupasa wewe Kwenda kule kuyateua. Madhabahu yale ni makubwa tena zaidi.
Mtume, tutafika aje huko? Sasa saizi tena Bungoma. Anyway, naamini yatatimika.
Usiwe na shaka, kuna wale watafanikisha safari hilo. Kuna wale wanaokutazama na kwa hakika watafanikisha safari hilo. Wewe ya kupasa kuwa na imani na nguvu na kujiami ili kupambana na nguvu ya giza. Kuna wale kwa sasa wanakutazama na kwa hakika hawatakosa kukusaidia katika safari hilo. Manake wale wanaokusaidia nami nitawatembelea. Wale wanaofanikisha malengo yao nami nitafanikisha yao. Kwa hivyo usiwe na shaka, utapata usaidizi.
Sasa mtume, sasa director, unajua tena tuna safari ya kwenda Bungoma sasa. Ha?
Ndio nimesikia.
Na hatuna hata fuel. Lakini wacha mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimike. Hiyo ndio kenye niko nayo.
Na kitu tutakuwa tukienda Bungoma, kitu ya kukula kwa gari,
Director, kama fuel hakuna, wewe una imagine kitu ya kukula tatoa wapi? Ha? Kama fuel ndio hakuna, tutakula aje? Ha? Itabidi tuende Bungoma.
ama ana complain sana upande wa kukula.
Lazima tuwe na energy. Kenye najua ni Mwenyezi Mungu haezi tuachilia peke yetu. Ndio maana anasema wacha utukufu wake, wacha heshima yake, wacha uwepo wake itutembelee sisi. Venye amesema ya kwamba vile vile wenye watu wanasimama na sisi hawatatuacha, tutafika Bungoma. So ndio maana nasema wacha utukufu wake Mwenyezi Mungu utufikie, heshima yake itufikie, na baraka zake vile vile itufuate. Na kama amesema ya kwamba yule ambaye anatusaidia vile vile wanapokea usaidizi kupita kwao, naamini wale wengine wanapokea, because I've seen wengi wanatoanga testimony, na nina furaha sana kusikia hiyo by the way. Wengi wanatoanga testimony kabisa that Collins, venye nilikutolea hakika nimetembelewa, nimesaidika, inanifurahisha. But saizi lazima tuombe, kwa sababu umesikia tumeambiwa lazima tufunge na kuomba for one full day before tuende huko.
Siku mzima.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Twende home, tujitayarishe kwa maombi ya kesho. Twende home tujitayarishe kwa maombi ya kesho. Ndio kesho, unajua kesho tunafunga, kufunga kabisa. So usiogope mambo ya kukula. Kesho wacha tufunge. Twende tu home na tujitayarishe director. Kesho lazima tufunge, ndio ikifika jioni tujipange tuende
Bungoma.
Bungoma. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe.
Pole.
Sio ni ule mama.
Na nakufuata fuata aje?
Ah, leo angenifuata angekuja huko.
Na basi amekungoja time unatoka.
Sisi tumefunga maombi tunaenda kwa nyumba.
Inaonekana ni kama yeye ni chizi.
Wewe ni venye na behave? Ha? Ah.
Collins, mimi sifiki huko.
Wacha uoga kuja bwana, usiogope mambo za nguvu za shetani. Yule tunaye ndani yetu ana nguvu kumshinda.
Hapana. Kenye nafanyika kwa huyu mama sio kawaida.
Tusongee. Tukuene ujasiri.
Kenye nafanyika hapa hivi si kawaida. Chunga sikugonge mawe. Ah. Director.
Anaoga na mawe.
Director, huyu mama amepagawa.
Huyu amechizi.
Angalia nguvu za shetani venye zinafanya kazi. Hata uwe ni mtu wake anakugeuza hivi. Eh? Hata uwe wewe ni mtu wake anakugeuza hivi.
Hawana huruma hao.
Hawana utu. Eh? Huu mama alijitolea kiwaserve. Angalia sasa, angalia nini ansa yake akiwa na serve hiyo altar. Angalia sasa kenye inafanyika hapa. Eh? Shetani ashindwe. Ndio maana nasema hakunanga faida katika hii huduma ya shetani.
Alta ya shetani.
Hakunanga faida katika altar ya shetani. Utawatumikia, utawatumikia, mwishowe wao wenyewe wanakugeuza hivi. Usitoe siri yao nje. Unaona? Angalia venye wamefanyia mama innocent kama huyu. Eh?
Anacheza ni kama mtoto mdogo. Sasa utamsaidia aje Collins?
Kwa ile kitu ambayo nimewekwa ndani yangu, hainikubali kuangalia hivi jinsi shetani anavyotawala.
Ninaamini kwa mkono yako atasaidika.
Kusaidika anaenda kusaidika kwa sababu ninaamini that anaenda kupona. Kuna vision ilinikujia ikaniambia ya kwamba yale ambayo yalikuwa anatawala katika huyu mama sio yeye alikuwa anatawala. Father Lord God, thank you for the life that you have given us, Almighty God. Hii opportunity ambayo unatukabidhi leo Baba, tunamtakasa huyu mama ambaye ako innocent na alitumika mwili wake kutumika kama hii altari. Hiyo alikuwa anafanya kwa kujua ama kutojua. Tunakemea hiyo spirit ambayo iko ndani yake. Tunakemea hii spirit ambayo iko ndani yake. Lazima abaki huru in the mighty name of Jesus. Lazima abaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Director Chunga, lazima abaki huru katika jina lake Yesu Kristo.
Ona anatoa nini kwa kichwa Collins?
Hiyo kitu ndiyo imemfunga hapo. Si nilikwambia hiyo kitu yenye ameweka kwa kichwa ndiyo inamfunga yeye.
Anatoa.
Chunga. Lazima atabaki huru in the mighty name of Jesus.
Hii acha nikae nyuma yako.
Lazima atabaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Sitakubali shetani atawale katika hii ulimwengu ambaye Mungu Mwenyezi Mungu aliumba, akaumba kwa upendo wake. I revoke the evil that is working within this innocent body. Yale ambayo yanafanya kazi katika hii innocent body, I revoke it in the mighty name of Jesus. I revoke it in the mighty name of Jesus. I revoke it in the mighty name of Jesus. Chunga hiyo kitu ndio isikuguze. Hiyo kitambaa isikuguze. Hiyo kitambaa isikuguze in the mighty name of Jesus.
Kwa hivyo hivi ndio anakaa.
Hivi ndio yuko. In the mighty name of Jesus. I revoke the spirit that is working within my fellow human being. Lazima atabaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Lazima huyu mwanamke abaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Lazima huyu mwanamke abaki huru katika jina lake Yesu Kristo. Hiyo altari ambayo ilimgeuka na ikamgeuza na ikamea katika jina lake Yesu. Na ikemea in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nakemea hiyo altari.
Nakemea hii altari. Chunga hiyo nguo usikanyage. In the mighty name of Jesus. Unaona inatoa moshi. Unaona inatoa moshi. In the mighty name of Jesus. Amka mama. Amka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hey!
Collins, Collins, unaona kitambaa imesonga imetoka hapa.
We ni nani?
Usiguze hiyo kitambaa, lazima ichomwe.
We ni nani?
Imesonga yenyewe.
Mama Titi. Huyu sio Mama Titi.
Hey. We ni nani? Hmm? Kijana wangu.
Ako sawa.
We ni nani?
Mimi ni Collins.
Hey. Na niko wapi?
Uko Nairobi.
Hey! Nimekuja kufanya nini huku jameni? Oh. Na watoto wangu, na mimi natoka huko. Siaya jameni. Na watoto wangu wako wapi?
Angalia jinsi shetani ni mwovu.
Watoto wangu wako wapi kijana wangu?
Mama, umetoka Siaya na nini, umekuja Nairobi kama hujui.
Oh. Eh. Nimekuja leo.
Leo ndo umeingia Nairobi.
Leo. Eh.
Mama venye ametusumbua hizo miaka zote.
Eh.
Hata jijui.
Nimekuja leo asubuhi.
Umekuja leo. Leo asubuhi.
Eh. Oh.
Kwa hivyo anatoka Siaya.
Oh, Mungu.
Anatoka Siaya.
Mm.
Ati amekuja leo.
Wewe unajua leo ni siku gani?
Leo.
Leo ni siku gani?
Leo.
Yes.
Mm. Leo ni Jumapili
Jumapili gani? Tuko mwaka gani?
2018.
Eh.
2018.
Eh.
Mam, tuko 2024 November.
Hey.
Kwa hivyo kumaanisha venye amesema 2018 kumaanisha hiyo kitu ilimuingia 2018.
Ay, jameni. Jameni nisaidie.
Hiyo wakati hadi saa hizi alikuwa anatawaliwa.
Eh.
Nisaidie mwanangu.
2018 hadi wa leo. You know how many years?
Nisaidie watoto wangu.
Unajua kwako mama? Unajua kwako ni Siaya?
Siaya, najua Siaya.
Unajua Siaya?
Natokanga huko. Nilikuja leo asubuhi. Na
Hapana, leo umekaa hapa ukitusumbua.
ai,
Ile kitu ilikuwa ndani yako ndio kumbe ilikuwa inafanya kazi. Hebu iangalie venye inakaa.
ukweli.
Eh?
Hiyo ni nini?
Hii ushaijua, unajua hii kitu hii?
Hiyo ni nini? Ah ah, mi sijui hiyo kitu ya red, mi sijui.
Angalia venye angalia venye inatoa moshi, angalia.
Sijui hiyo kitu, sijui.
Angalia inatoa moshi.
Sijui hiyo kitu mwanangu, sijui ukweli. Sijui hiyo kitu. Mi niko tu hivi. Ai, nani nakaaje?
Na hii nguo ulivaa kama umetoka nao Siaya.
Hii nguo hata sijui imetoka wapi hii nguo. Mi
Haujui hata hii nguo umetoa wapi?
sijui nguo, hata hii nguo si yangu. Oh, oh, oh.
Shetani ni muongo.
Nisaidie niende kwa watoto wangu, nisaidie mwanangu, niende kwa watoto wangu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mam, usijali.
Ai, watoto wangu.
Ni sawa, usilie, usilie, usilie mam, usilie, usilie, usilie. Wakati unalia hivyo inatupatia uchungu moyoni. Hapana, hapana, usilie. Usilie, usilie.
Ai, watoto wangu wako wapi jameni?
Hapana, hapana mam. Mam, tafadhali usilie.
Watoto wangu wako wapi? Ai, ai, ai.
Na sasa ataenda aje Siaya?
Unajua nilikuwa nimebaki tu na pesa yenye nilikuwa nimetumiwa ya fare, ya chakula, ya sapa.
Munisaidie, munisaidie niende kwa watoto. Ai, munisaidie tu jameni, nifike kwa watoto.
Sasa si hiyo ndio itabidi tumpatie.
Itabidi nimpatie afike town basi afike hata huko hivyo bus station.
Ndio asaidike.
Ai,
Eh.
Hmm?
watoto wangu jameni, watoto wangu, watoto wangu.
Na sasa akifika bus station huko atakuwa stranded na ako kwa mkono wetu saa hii.
Ama tuende tu naye, hey, hapana, tuwezi kaa naye kwa nyumba yetu.
Ai, unisaidie tu, unisaidie tu, niende nifike kwa watoto wangu.
Hmm? Mam, tulia, tulia.
Niko hadi na mtoto mdogo.
Kwa sababu tukienda naye bado atalilia tu watoto wake hivi.
Ai, Mungu.
Tufanye hivi,
Hmm?
Oh, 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 oh.
tuende naye bus station. Tuende tu plead, hata kama hawa watu wanaweza katusikiza, afike yeye, sisi tutalipa hawa watu
Ai,
Hawa
baadaye.
ai.
watu hawawezi.
Hawezi.
Hiyo ni biashara ya wenyewe.
Oh, oh.
Unajua nchi venye iko corrupt.
Hey, munisaidie tu, munisaidie tu, niende kwa watoto.
Kila kitu pesa pesa.
Watoto wanateseka jameni.
Wacha niende nitafute hata mtu mwenye basi atanunua hii simu.
Hey, hey, munisaidie tu.
Sasa kama ile ingine inaenda kwa kibanda, tena ingine unataka iende.
Sasa ndamwacha huyu mama.
Na mjusi mumeshika ni ya wenyewe, tumeomba ndo tutumie. Juu ile tulikuwa na deni ya kibanda imeenda. Tena sasa hii itabidi tena tuuze tubaki na deni ya ule.
Ah ah. Ya kibanda si alishatumiwa.
Nashuku iko kwa nyumba.
Alitumiwa.
Ile yenye ilikuwa kwa ile yetu, ile yako. I think iko kwa nyumba. Unajua tangu tuende safari hujairudi kwa nyumba.
Mimi sijai kuja kwa nyumba.
Tufanye hivi. Tuende hata tutafute mahali penye tutafute tu usaidizi. Tumsaidie huyu mama. Mama, wacha tumchukue basi tufike basi police station basi.
Mm.
Tumpeleke police station. Ha? Yeah, tumpeleke police station.
Mm. Mm. Nipeleke nifike kwa watoto.
Afike police station.
Mm.
Sasa police station asaidiwa aje?
Huko polisi at least ako huko safe.
Mm.
Eh? At least hao mapolisi wanaweza mfikisha.
What?
Mm.
Polisi wanawafikishaga.
Bora ako kwa mkono wa serikali, sisi hatuna budi, tutafanya nini?
Unipe tu hata fare tu jameni, nifike kwa watoto.
Tutakupea mam, tutakupea tu kitu ya kukula kwa saizi, fare kutoka hapa hadi huko si hatuna. Labda tukupee pesa kidogo uende ununue nayo chakula, lakini tunakupeleka mahali penye tunajua unaweza pata usaidizi. Unaona? Ama tufanye aje? Wacha tumpeleke police station, tutafute pesa venye atakuja atolewe huko.
Mm. Mm.
Hatuwezi enda naye kwa nyumba.
Nilikuwa nataka aende direct. Huko tukimpeleka huko atasumbua bado huko na kulia.
Mm. Ai.
Direct tutatoa wapi pesa saizi?
Juu obvious ndio yako kwa mkono yetu, hakuna place ingine anaweza enda.
Mm. Mm. Mm.
Wewe jina yako kwa mili unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose.
Eh. Unaitwa Rose.
Eh, mi naitwa Rose. Mm.
Kwa hivyo Mama Titi naye ilitoka wapi?
Si ya mashitani. Au sikio jina vile inakaa fani.
Mm.
Sasa mam, we twende.
Mm. Mm.
Twende tu, twende. Tutafikiria venye tutafanya. Lazima tutafute fare basi tumpe. Hata kenye tutapata tutapata.
Tutatafuta wapi?
Ha?
Wapi?
Tutasaidika sasa tufanya nini? Obviously lazima aende kwake huyu. Ha?
Si basi tuone penye hata tunaweza omba. Tusaidike.
Twende, twende, twende tutafute, twende hata tukope basi. Twende tukope tu hata kwa duka pale hivyo.
Tuko dukas tumekopa.
Tutamuongelesha tu tumuonyeshe huyu mama mzee. Sasa tutakaa na huyu mama.
Huko tuko na deni.
Ha?
Umesahau? Huko kuna deni.
Wacha tumtoe hapa, tuende tu na yeye huko mbele tutapata usaidizi. Twende.
Hata hana viatu.
Hana chochote. Sasa tutafanya aje? Si itabidi tumtoe hapa. Hatuwezi mwacha kwa hii jungle peke yake. Twende.